Ninakushukuru maana wewe ni mwema. Ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru maana umetembea juu ya watoto wako. Ninajua kuna jambo ambalo umelifanya juu ya mtoto mmoja. Ninajua kuna jambo umelifanya juu ya mama yule. Ninajua kuna jambo umelifanya juu ya baba yule. Na sasa Bwana, tunakuita Roho Mtakatifu ukatufundishe sawa sawa na neno lako, sawa sawa na mapenzi yako. Ee Roho Mtakatifu, simama katikati yetu, tuhudumie e Bwana, tuhudumie Mfalme, tuhudumie Mungu mwenye nguvu, tuhudumie Mungu mwenye uweza, tuhudumie Jehova Rafa, tuhudumie Yesu El Shaddai, tuhudumie Bwana. Tazama mama yule ana haja na wewe. Tazama binti yule ana haja na wewe. Tazama kijana yule ana haja na wewe. Hebu kamhudumie sasa Bwana. Mhudumie Roho Mtakatifu. Mhudumie Mungu mwenye nguvu. Maana wewe peke yako ndio unaweza kumhudumia akaondoka akiwa ameshiba katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Thank you Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Neema yako yatosha. Damu yako yatosha. Neno lako latosha. Nguvu yako yatosha. Mamlaka yako yatosha. Na asubuhi ya leo Bwana, tunauona wema wako mahali hapa. Tunaziona fadhili zako mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema sana. Tuhudumie sasa katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Asante sana. Thank you Jesus. Maanake una funguo. Yesu amekukabidhi funguo. Maanake kuna nyumba unaweza ukaifungua na kuna nyumba unaweza ukaifunga kwa funguo hiyo uliyokabidhiwa, aliyoshuka kuzimu siku ya tatu akafufuka kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunasherekea dhambi zetu kufutwa. Tunasherekea uhusiano wetu kurudishwa pale bustanini ya Eden. Bwana asifiwe. Ni ushindi mkuu. Sema ushindi mkuu. Sema ushindi mkuu. Naomba tusome ile Marko 16 mstari wa kwanza. Tutaenda taratibu tukisoma. Unajua unaposoma Biblia unaitafakari. Bwana asifiwe. Tunatafakari kile ambacho kimeandikwa na kina uzito ndani ya maisha yako, na hakuna neno lolote lililoko kwenye Biblia halina maana kwako. Bwana asifiwe. Hakuna neno lolote kwenye Biblia ambalo halina maana kwako. Either litakuonya, either litakufundisha, either litakupa kitu ambacho ulikuwa huna. Kwa hiyo tumie vizuri Biblia. Mwambie jirani yako itumie vizuri Biblia. Maana hicho ni chakula. Maana huo ni mkate. Bwana asifiwe. Naomba kama umepata hiyo,
Amen. Tasoma kama ilivyoandikwa.
soma.
Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza.
Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa siku ya Sabato, maana yake siku ya tatu, maana yake ni ile siku ambayo wao Mariamu na Magdalena wao walikuwa wanakwenda wana shauku. Maana yake walimpenda Yesu. Sema walimpenda Yesu. Walimhuzunikia Yesu.
Walisikia uchungu kifo cha Yesu. Biblia inasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome, hao ni akina mama. Tunaona jinsi ambavyo hao akina mama walikuwa wana uchungu, wanatamani kuona mwili wa Yesu. Na katika desturi za zamani, mtu unayempenda sana manake ulikuwa hata kama amekufa manake unachukua marehemu unaenda kumpaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wao wakawa wameandaa manukato, maana wanajua ule mwili wa Yesu uko kaburini, na wanachotakiwa kukifanya ni kwenda kuupaka mafuta ili uendelee kuwa na nini? Na walau unukie vizuri, si ndio? Walau uzidi, watu wazidi kuona kwamba wanaweza akaenda kuona. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua manukato, wakafika pale. Biblia inasema alfajiri, asubuhi, kabla ya mtu yoyote. Na ndio maana Biblia ikaandika mwanamke huwa anaamka asubuhi, si ndio? Alfajiri anaandaa nyumba yake, si ndio? Maana yake hawa kina mama waliamka alfajiri, wanaume wamelala. Sema wamelala. Tena inawezekana walikuwa na koroma kina Petro na ujanja wao wote. Bwana asifiwe. Wakawa na koroma. Hawa mama majasiri wakachukua mafuta. Wakachukua mafuta, wanaenda kumpaka Yesu. Endelea.
Mstari wa 3. Wakasemezana wao kwa wao,
Wakasemezana wao kwa wao.
ni nani atakayeliviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Bwana asifiwe. Hofu ikawaingia wale akina mama. Wakasema sisi ni wanawake na hatuwezi kuviringisha jiwe, maana nguvu zetu ziko chini. Kama wanaume hawezi kuliviringisha, alafu pia kuna walinzi wamewekwa, sisi tunaweza kufanyaje kuliviringisha hilo jiwe? Bwana asifiwe. Tunaweza kuliviringishaje hilo jiwe ambalo ni kubwa? Hayo ni mawazo yao. Sema hayo ni mawazo yao, lakini sio mawazo ya Mungu. Na wewe leo unaweza ukawaza, ukafikiria mali, ikafika mahali ukawaza, hivi naweza kutokaje hapa nilipo? Naweza kupishaje hiki? Kuna jambo ambalo limekusibu, kuna kitu ambacho ni kigumu sana, huwezi kukiona. Hilo ni jiwe, na unaweza kuliviringisha kwa kumuita Mungu peke yake. Mungu akiangalia nia ya moyo wako, hilo jiwe linaondoka. Haleluya. Hilo jiwe linaondoka kwa sababu una nia. Hawa watu walikuwa na nia. Hawa kina mama watatu walikuwa na nia. Nje pale kuna jiwe kubwa, mnatakiwa muingie huku ndani. Si lazima muanze kuulizana, hivi itakuwaje? Hivi sasa tutaweza kweli? Siku na mali inafikaga hapo. Hivi nye mabinti, siku na mali inafikaga kweli unasema hivi mimi kweli nitapata kazi kweli? Si ndio? Siku na mali inafikaga tu inasema, hivi itakuwaje? Hili ninalolipitia litaisha lini? Wakawa wanasemezana wale watu. Mungu akaangalia ndani yao, akaona kilichoko ndani yao, akaona jinsi ambavyo wana shauku ya kwenda kumpaka Yesu Kristo mafuta aliyesulubiwa msalabani. Wakaona ile shauku, Mungu akaona ile shauku, akatembea nao. Wakiwa wananongonezana, wamefika kwa mbali, wanatazama, wanaona jiwe limeviringishwa. Sema jiwe limeviringishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiwe limeviringishwa. Wakaulizana. Endelea.
Mstari ule wa 4. Hata walipotazama
Walipotazama, maana yake ni kwa mbali. Sio walipofika wakaona, walipotazama, maana yake kitu unachokitazama kiko mbali. Bwana asifiwe.
waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jiwe likawa limeviringishwa. Biblia inasema nalo lilikuwa kubwa mno. Manake hata wangekuwa wote watatu wasingeliweza. Hata inawezekana hata wangekuwa 10 wasingeweza. Hata wangekuwa wanaume 15 wasingeweza.
Maana lilikuwa kubwa mno. Biblia inasema sio kubwa tu, maana kuna kubwa, si ndio? Kuna kubwa alafu kuna kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Yapo matatizo makubwa, lakini kuna matatizo makubwa mno. Ziko changamoto kubwa, lakini kuna changamoto kubwa mno. Sasa Yesu anazungumzia juu ya zile changamoto kubwa mno, juu ya yale matatizo makubwa mno, juu ya lile jambo kubwa mno uliloliona katika akili yako, fikra zako, limewaza kwamba hili siliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Unawaza.
Mstari wa 5. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe.
Wakaingia.
Wakastaajabu.
Bwana asifiwe. Wakaingia. Sema wakaingia. Wakaingia. Wakaingia kaburini. Maana jiwe si limeshaondolewa. Jiwe limefanyaje? Matatizo si yameshaondoka. Bwana asifiwe. Maana yake kila kitu kimeshaondoka. Wakaenda, wakaingia. Sema wakaingia ndani. Walipoingia ndani wakamkuta kijana. Biblia inaniambia ni kijana. Wale ni wanawake na yeye ni kijana akiwa amekaa. Amekaa wapi? Wa kulia. Upande wa kulia ameketi kijana. Alafu amevaa mavazi meupe. Mavazi meupe maana yake nini? Maana yake nini? Utakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana yake mavazi meupe ni utakatifu. Sema utakatifu. Bwana asifiwe. Maana yake wewe, na ile ni ishara ya wale wakina mama mioyo yao ilivyo. Mioyo yao ilivyokuwa wazi mbele za Bwana. Mioyo yao ilivyokuwa inatamani. Ilivyokuwa haina hila. Unajua unaweza ukafanya kitu kwa hila, eh? Bwana asifiwe. Unaweza ukafanya kitu kwa hila ili watu wakuone. Lakini wakamkuta huyu kijana. Endelea.
Mstari wa 6. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Lakini endeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulie kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye akawaambia, msistaajabu, usishangae, usitahamaki. Je, mnamtafuta yule aliyesulubiwa, yule aliyebeba dhambi zenu? Hayupo hapa. Sema hayupo hapa. Maanake ulitegemea kuja kumkuta kama mwanadamu wa kawaida kwamba bado yupo. Lazaro alikutwa, si alikuwa amelala na akiwa ananuka, si alionekana? Yeye hakuwepo. Sema hakuwepo. Maanake alikuwa anaifanya kazi ile aliyotumwa kwa wakati ule. Na cha ajabu Biblia haikuambia ameenda wapi, ila inasema nendeni kule tena mkawaambie, mkaeneze habari njema ya kwamba Yesu yupo hai. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na hata leo tunasema Yesu yuko hai. Leo tunasema Yesu yuko hai, tunashangilia ushindi wake kwa sababu yu hai kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Akasema lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake. Maana yake hata wanafunzi wake walikuwa hawajapata hizo habari. Waliokuwa wamepata hizo habari wa kwanza ndio wale kina mama watatu. Nguvu ya kina mama. Hebu akina mama jipigieni makofi. Mkina mama mkisimama vizuri, kila mambo yananyoka. Amen. Simeambiwa ni jeshi kubwa. Sisi akina baba unajua tumepunjwa sana kwenye hayo mambo. Sisi akina baba tumepunjwa kwa sehemu, maana hakuna mahali pameandikwa sisi ni jeshi kubwa. Sisi tumepewa tu cheo eti kwa kichwa basi.
Lakini akina mama mna sifa nyingi. Tena Biblia inasema wako wapi akina mama wanaoomboleza? Wakaomboleza, wakaomboleza, wanaume wakabubujikwa na machozi. Akina mama mna nguvu. Haleluya. Naomba niulize, hawa akina mama walivyoamka saa 11 hata wanaume hawajaamka walishurutishwa? Nani aliwaamsha? Tena inawezekana hata hawakulala. Si ndio? Kwa sababu wanajua wana kazi ya kufanya. Tusisubiri tushtuliwe. Amen. Tuamke. Bwana asifiwe. Na si wanaume tuamke. Mwangalie jirani yako, mwambie amka. Mwambie amka wewe usinziae. Bwana asifiwe. Ufufuke kutoka katika nini? Naye Kristo atafanyaje? Maana yake na sisi tunaambiwa tuamke, maana inawezekana tumekufa. Amen. Neno likasema hayupo hapa. Hivyo unaendelea kubaki pale umekufa mpaka lini? Tufufuke katika nini? Naye Kristo atafanyaje? Atatuangaza. Akawaambia, lakini enendeni. Yule malaika anazungumza na yule akina mama, enendeni mkawaambie hawa watu. Petro, tena Petro akatajwa. Si unajua Petro ni kiherehere mzuri eh? Eh? Kiherehere mzuri wa nani? Wa Yesu. Manake habari zienee kwa haraka. Akawaambia wale wanafunzi, lakini na Petro akiwemo. Maana alimtaja Petro pale. Bwana asifiwe. Hivi unafurahije Yesu akikutaja jina lako tofauti na wengine? Si ni raha? Jina lako likitajwa unabadilishwa maisha. Amen. Petro alitajwa akatoka kuvua samaki akavua nani? Hatujui. Akavua nani? Alikuwa anavua samaki, lakini akabadilishwa akavua nani? Watu. Nao utakuwa mvuvi wa watu. Nawe leo badilishwa jina. Ndio maana hata hapa akasema malaika akakumbuka jina la nani? La Petro. Maana akamwambia nenda kawaambia wanafunzi wake na Petro. Ina maana Petro si mwanafunzi. Ingetosha tu kusema waambie wanafunzi wake kwamba waende watamkuta kule. Si ingetosha tu. Maana yake Petro amepata kwa upendeleo hapo. Mwambie Yesu nipe upendeleo. Mwambie Yesu nipe upendeleo asubuhi ya leo. Yesu akikupendelea utakuwa kama ulivyo. Yesu akikupendelea utazidi kushine. Sema kushine. Bwana asifiwe. Ukishine kila mtu anakuona. Hivi kwani hata ukipendeza huko mjini ukiwa tofauti na wengine sio wanakuangalia? Sasa jamani kapendeza. Jamani amependeza na gauni lake, amevaa vizuri, anatembea vizuri, safi kabisa. Manake Mungu anakukumbuka ukiwa kiherehere mzuri wa yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wanatamani kuwa kiherehere wazuri wa Yesu? Wangapi wanatamani kuwa kiherehere wazuri wa Yesu? Moyo wako unawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye anawaza mema juu yako. Anakuwaza kukupa mema kila wakati. Tena tumaini la milele siku zako za mwisho. Endelea mstari wa 8.
Mstari wa 8. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa.
Wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Maana walisikia matetemeko. Walisikia kama kuna vitu vinawafuata. Hawakuamini walichoambiwa. Na Mungu akikufanyia jambo utaamini. Utabakia unatetemeka kama umepigwa shoti. Hawa walitetemeka, wakahisi matetemeko. Na hawakumwambia mtu neno. Na ukiendelea huku utaona kwamba wakiwa wanakimbia wanakutana na Petro njiani. Petro yeye ndo ameamka sijui saa 1, wao watu wameamka saa 12 sijui saa 10 usiku. Petro saa 1 saa 2 ndo anakuja. Kina mama ashamaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kumbe Mungu anajali muda, si ni sawa? Anajali muda.
Yeye ni wa wakati. Ukichelewa humkuti. Petro akakimbia kweli kweli. Aliposikia habari kwamba Yesu hayupo, hakuamini. Si unajua na yeye lazima aone. Hakuamini. Akakimbia mpaka kule kaburini. Tunaenda kumalizia. Mstari wa 9.
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo 7. Huyu akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye. Nao wakalia wanaomboleza na kulia. 11. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemuona, hawakusadiki.
Waliposikia kwamba yu hai nao wamemuona, hawakusadiki. Akina Petro wale wanafunzi wote waliposikia kwamba yu hai hawakuamini. Manake wakasema huyu mtu anatudanganya. Na Yesu alivyo wa tofauti akamtokea Maria Magdalena ambaye yeye alitolewa pepo ngapi? 7. Mungu achagui, Yesu achagui. Bwana asifiwe. Hachagui maskini wala tajiri. Hachagui unacho wala huna. Yeye ni wa watu wote. Manake kama ingekuwa anachagua watu wa kwanza kupewa nafasi ni wanafunzi wake. Maana wao ndio wa kwanza kupokea habari. Maana wao walikuwa nao hata kwenye mateso yake walikuwa nao, si ni kweli? Hata walipoenda kuomba kule msalabani, kule mlimani walikuwa nao. Je, kwa nini sasa habari za kufufuka kwao wakaanza kupewa kina mama wale? Na neno linasema akatokea Mariam Magdalena ambaye alitolewa pepo 7. Ya kwamba Mungu hana upendeleo. Bwana asifiwe. Anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote katika maisha yako. Bwana asifiwe. Cha msingi, simama katika imani ulionayo. Mungu anaangalia imani yako. Mungu anaangalia ulicho nacho. Mungu anaangalia moyo wako uko wazi mbele zake. Uko wazi au kuna vitu vimejificha? Haleluya. Uko wazi? Muulize jirani yako, moyo wako uko wazi? Mwambie uko wazi. Nikifungua sasa hivi, kama Mungu akinipa macho ya rohoni nikaangalia huko moyoni, nikaangalia huko ndani, nitakuta kuna wapangaji au kuko wazi? Wapangaji si mnawajua? Si mnawajua? Au hilo sanduku limejaa nguo? Uko wazi? Neno linauliza, moyo wako uko wazi mbele za Bwana? Kuwa wazi ni kitu cha msingi sana kwenye neno. Kuwa wazi ni kitu cha muhimu sana katika kumwabudu Mungu. Hata ukija hapa asubuhi kama hauko wazi, kama hauko wazi, ibada yako ni mbovu tangu mwanzo mpaka mwisho. Siogopi kusema mpaka utaondoka nyumbani na moyo wako ukiwa umeinama. Kwa nini? Hauko wazi. Huwezi pokea. Mungu anampa yule anaye tamani kupokea. Mungu yeye jana, leo na hata milele habadiliki. Hakuna kitu kitamuyumbisha. Hakuna kitu kitambadilisha. Akitaka kutenda kwako atatenda tu. Akisema ndio amesema. Akitaka uponyaji uingie kwako atakuponya tu. Akitaka ufaulu mitihani utafaulu tu. Akitaka biashara zako ziende vizuri zitaenda tu. Anaangalia moyo wako na yeye ukoje. Unampenda? Muulize jirani yako, unampenda Yesu? Maana jibu analo. Maana neno linaniambia ninawapenda wale wanipe, wale wanawake watatu wanampenda Yesu, ndio maana walipendwa. Amen. Mariam Magdalena alimpenda Yesu kupita kiasi. Sema kupita kiasi. Na katika wale wamama watatu yeye ndio alikuwa kinara pale. Maana Biblia inaniambia ni Mariam Magdalena, alafu kaja Mariam wengine. Maana yeye ni wa kwanza. Alimpenda Yesu. Na ndio maana malaika akaja pale akawaambia, usimtafute hapa, Waambie wewe Mariamu Magdalena, peleka hili neno. Peleka hili neno. Na leo naambiwa leo, wewe mzee, wewe kijana, wewe babu, wewe bibi, wewe mtoto, peleka neno. Haleluya. Peleka neno. Usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Hayuko tena. Na tunapozungumza juu ya hayuko tena, maana yake tunaangalia mioyo yetu. Tunatafakari ndani ya mioyo yetu. Nini ambacho kimeujaza moyo? Nini ambacho kiko ndani ya mioyo yetu kinazungumza? Yesu akawaambia wanafunzi wake, nitakaa na ninyi mpaka lini? Aliwatega, si ndio? Nitakaa na ninyi mpaka lini? Je, mngekuwa na imani ndogo hata kama chembe ya haradali, si mngeuambia mlima ung'oke uhamie baharini? Ni kwa nini alizungumza hivyo? Na sisi tunaambiwa kila siku maneno ya Mungu hapa. Si tunaambiwa hapa kila siku jamani? Si tunaambiwa kila siku? Hebu weka asilimia. Mangapi umetenda? Mangapi hujatenda? Na unastahili adhabu gani? Takwimu zinasemaje? Muulize jirani yako lakini asikujibu. Takwimu zinasemaje kwako? Yaani tukiangalia mambo ya Mungu, mambo ya kwako binafsi na mambo ya yule mwingine ambaye sitaki hata nimtaje. Ni yapi mengi? Naomba usome mstari wa 18, wa 14.
Mstari wa 14 nao unasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wala wale waliomuona alipofufuka katika wafu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akawakemea kwa sababu hawakusadiki. Na inawezekana leo kuna sehemu ambayo husadiki. Kuna mahali ambapo Mungu unamuona kama ni nafasi ya pili. Kuna mahali ambapo unaona kama vile vya Mungu si vya muhimu. Kuna mahali ambapo unaviona kama vile vya Mungu ni vya second hand. Yaani ni spare tire. Kuna mahali Mungu anakukemea leo kupitia Pasaka hii ya leo, ukatubu. Bwana asifiwe. Ukatubu, umrudie Mungu. Maana neno la Mungu linasema nirudieni mimi nami nitawarudia. Haleluya. Nirudieni mimi nami nitawarudia. Ndivyo neno linavyosema. Kwa Yesu kuna msamaha. Kama aliweza kufa, akateswa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, huyo si ni mwanaume wa wanaume? Pigie Bwana Yesu makofi. Na akasema nimetoka na funguo za kuzimu, nami ninazo hapa, kila apendaye atapokea. Bwana asifiwe. Kiendelea kusoma hapo anasema mimi naondoka, lakini nitamwacha msaidizi ambaye ni nani? Roho Mtakatifu atawajilia juu yenu. Roho Mtakatifu ambaye huyo atawafundisha, na hata sasa tunaye. Amen. Amen. Ukijipima Roho Mtakatifu yupo? Hebu shika kifuani hapa. Hebu jiulize, hivi Roho Mtakatifu upo? Maana Roho Mtakatifu anaweka dhamiri hai kwako. Bwana asifiwe. Dhamiri iliyo hai ina hofu ya Mungu. Bwana asifiwe. Dhamiri iliyo hai ina hofu ya Mungu. Na kama dhamiri yako imekufa, huwezi kuwa na hofu ya Mungu. Ndio utamweka Mungu kuwa spare. Utamweka Mungu nafasi ya pili. Utaona hana sababu, haina nafasi sana kwako. Unayoyafanya wewe na akili yako unayajua. Leo tunakumbushwa kufufuka kwa Yesu Kristo, afufuke ndani ya mioyo yetu. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo afufuke ndani ya moyo wako. Afufuke kweli kweli. Kuanzia leo uanze upya. Format akili yako.
Format moyo wako. Yaani kuna saa nyingine inabidi ufike mahali useme mimi kila kitu nilicho nacho sio cha kwangu. Naomba nimweke tu Yesu kuwa nafasi ya. Biblia inasema kuna mtu anaweza kaongeza urefu wa nywele yake au kimo chake. Nani anaweza kuongeza sikio lake likawa refu kidogo? Kidogo. Kidogo. Kidogo.